Una amani?
Na amani.
Una amani kuwa na sisi hapa?
Kwani sio na amani?
Unaona ndugu zangu, tunahitaji reform ili wote tupendane na Tanzania ibaki kuwa nchi ya amani.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ninaamini kabisa kwamba hata itakapokuja kutokea mabadiliko kwenye nchi yetu, si kwamba vita vitatokea.
Nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Aya ya katiba,
Aya ya katiba,
aya ya katiba,
aya ya katiba,
katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, Tunataka tume huru, tume huru,
katiba, katiba. tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru.
Tume, tume, tume yani gonga gonga,
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Tume, tume, tume yani gonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Nikienda Arusha
wanataka tume huru,
nikienda Unguja
wanataka tume huru,
nikienda na Mwanza
wanataka tume huru,
nikienda Kigoma
wanataka tume huru,
nikienda Ubungo
wanataka tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, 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 tume huru.
Tume, tume, tume yani gonga gonga,
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Tume, tume, tume yani gonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Nikienda Tarime
wanataka tume huru,
nikienda Dodoma
wanataka tume huru,
oh, nikienda Kusini
wanataka tume huru.
Moyo, moyo, moyo waniuma sana.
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 Nikimkumbuka Mwamba,
moyo waniuma sana.
Nikimkumbuka Beni,
moyo waniuma sana.
Nikimkumbuka Mbowe,
moyo waniuma sana.
Jembe letu Mawazo,
moyo waniuma sana.
Jembe letu Azori,
moyo waniuma sana.
Mateso haya yana mwisho, Mateso haya yana mwisho,
yana mwisho, yana mwisho. yana mwisho, yana mwisho.
Mateso haya yana mwisho, Mateso haya yana mwisho,
yana mwisho, yana mwisho. yana mwisho, yana mwisho.
Nikimkumbuka Beni,
Moyo waniuma sana,
nikimkumbuka Mbowe,
moyo waniuma sana,
jembe letu Mawazo,
moyo waniuma sana,
jembe letu Azori.
Moyo waniuma sana.
Mateso haya yana mwisho, Mateso haya yana mwisho, Mateso haya yana mwisho, Mateso haya yana mwisho,
Yana mwisho, yana mwisho. Yana mwisho, yana mwisho. Yana mwisho, yana mwisho. Yana mwisho, yana mwisho.
Musangi una bantu bakusikitika bakuvitwa wengulongine tena mwana Chadema, mwana Chadema hata siku moja. Pope Chadema pe yalipo pope pe yembiyihela ilero kuvilero ninzenita kuvilero ninzenita kwa sababu kwitu 20 nubibi wani numunyanya wani iwinza nuwamwaba khayilila amba khayilila iyi ningo kuta bantu ba Chadema bamwiwiya pope mwana gwitu waleti Chadema mwana wetu tukupinga na musanya wundi mudogo wani ingutu mulonga kutuli nguyajiri nyota kwa sambamba au ya kwa sandanga umulonga kwanjizo kama njewe bonge kwinga nafasi ya mwawo winza ha kuyagi nafasi ya mwawo yani mkuputile ngoma na umara sufumeko mwambimi inyumbi ya kwanda kwa mulero ya sandanga yupa vile yiyo nkola kuti wenya ngumulonga kusoma chitabu chako khala jubunge haiko kwa nani bebe namara balozi, karibu balozi wapa mbina wakutolikura yakubenza agalonga utakatuyinga kako wangi uhuru ulo kwa sababu tulitama karibu balozi.
Asante. Mlandizi oye! Kitongoji oye! Jamani, na mimi sipo mbali na wenzangu. Na washukuru viongozi wetu mliofika. Nasema Mungu awasaidie na Mungu awabariki, aongeze siku za kuishi duniani.
Bababa mwagona, bamai mwagona. Mimi nimefurahi sana, yaani nina furaha ya ajabu. Ni kiongozi ndani ya chama, lakini tangu ile 2014 serikali ya mitaa ilikuwa ni Chadema hapa, yaani yote vitongoji 10 viko 10, tulipata vitongoji 8. Lakini kwa awamu hii wanamlandizi hivi, wanamlandizi siwaoni kwanza, siwaoni wanamlandizi, siwaoni safi sana hapo, nimewaona kwa awamu hii wanamlandizi. Niwapongeze sana kwa maamuzi ambayo mliyafanya. Maamuzi yenu ambayo mliyafanya yamewaletea matunda. Naomba tena tujipigie makofi. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema kata ya Shizuvi, kwanza nigeuke niwaangalie viongozi wangu wa chama. Tuna viongozi wa wilaya, tuna viongozi wa mkoa. Viongozi wangu wa chama, niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa kuipendezesha Shizuvi na Mlandizi kwa ujumla. Niwashukuru sana. Hii kazi ambayo mmeifanya sio bure. Sio bure, mtalipwa. Amezungumza mwenyekiti wa tawi wa CCM wa mahali hapa. Amemtabiria katibu wetu wa mkoa kwamba aombe ubunge. Kwa awamu hii sisi wanachadema tunasema no reform, no election. No reform ikifanyika, kachukue fomu baba. Nenda kachukue fomu. Kwa hiki ambacho kimefanyika ndani ya kitongoji cha Mlandizi, hakuna mahali pengine popote ambapo kimefanyika zaidi ya hiki. Tumeona wenzetu wa Irembo wamepewa simenti, lakini kwa gharama za Shizuvi mmepata kitongoji kimoja ndani ya vitongoji 10, lakini mmebahatika kuliko vitongoji vingine vyote. Unanuwisa haichange heri za viriro. Wenu wa haisi vikombe. Wenu wa hayo mubolera hayo mwera gaikhonzaga ule manzi. Emlandizi ni wenu wivirire vote vikhamuyane.
Niwashukuru sana viongozi wetu, mwandishi wetu wa chama wa habari, Mungu akubariki sana kaka, kazi yako ni njema, kazi yako tunaiona Mheshimiwa Jele, na ndio mwenyekiti wetu wa Bavicha jimbo la Mbeya vijijini. Kazi yako ni njema kaka yetu Nyivu. Jamani, kuna mtu anaitwa Nyivu hapa? Naomba usimame wapungie mkono. Japo si nafasi yangu ya kukukaribisha, utasimama kwa nafasi yako. Nimetamka jina la Nyivu, nimeona asimame kabla mjue huyo ndo Nyivu. Kaka yetu Nyivu, kazi yako ni njema sana. Na waona viongozi wangu pale nyuma. Mungu awabariki sana. Mmeipendezesha Shizuvi, mmeing'arisha Mlandizi, mmekiuza chama. Jamani, hawajakiuza chama hapa. Hivi Mlandizi tena mtakosea? Awamu ijayo 2029 mkitupatia mwenyekiti huyu tena, tunarudi na mapipa. Kitongoji kitakuwa na mapipa, kitongoji kitakuwa na matambo za kutosha. Sisi Chadema tunatoa mfukoni. Hatuna ruzuku, hatuna changizo, hatuna anayetusapoti, ila tunatoa za kwetu mfukoni. Chama chetu tumefundishwa kujitoa. Sisi sio wapokeaji, ila ni watoaji. Kwa hivi vimetoka mifukoni mwa watu, sio serikali imetoa. Ni watu waliopo ndani ya Chadema ambao wakasikia Shizuvi kwenye kitongoji kimoja ambacho ni cha Mlandizi, watu wametuamini, wametupa mwenyekiti wa kitongoji. Wakasema tutawashukuru kwa nini? Sisi tukipewa tunarudi kushukuru. Tuwashukuru hawa watu kwa nini? Tukasema hapana, tuchukue vitu ambavyo vinamgusa kila mmoja. Wenu wewe hata kumgusa halele hoha. Naomba tujipigie makofi. Niwashukuru sana wana Mlandizi, niwapongeze sana wana Shizuvi. Tumechanganyikana hapa, kuna vitongoji vingine wamekuja kuona kilichopo hapa. Niwashukuru sana pia mwenyekiti wa tawi wa Chama cha Mapinduzi, nikushukuru pia baba kwa mshikamano wako, kwa kuambatana na mwenyekiti wetu. Tunaona umoja wenu. Hatujaja kichama hapa. Kuna watu wamesema ni mkutano wa Chadema. Sisi Chadema tukishashika nafasi, uchama tunauacha. Naomba tusimame wote tupige makofi kwa sababu ameingia mtu mzito. Kaingia mtu mzito. Amefika mtu. Naomba DJ tupatie muziki kidogo. Tupatie muziki kidogo.
Nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
No reform. No election. No reform. No election. Kwa sasa hiyo ndio salamu yetu. Kwa nini tumechagua salamu hiyo? Siku hizi dunia ni kijiji, si ndio jamani? Na Tanzania pia ni nini? Ni kijiji. Yanayoendelea kwenye nchi hii kila mtu anajua, si ndio? Watanzania tunahitaji nini? Tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko yenyewe ni yapi? Hakuna kitu ambacho natamani kuona kikiendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Mzee simama.
Naam.
Mzee usiondoke. Ni nani anayechukia tukisimama hivi na huyu mzee? Ni nani anakosa amani akituona tumesimama na huyu mzee? Ukiangalia kichwani kwangu kuna nini? Ukiangalia kifuani kwa mzee kuna nini? Biblia inatuambia agano langu mimi na Lawi ni agano la uhai na amani. Sawa sawa?
Angalieni hapa.
Nataka nimuulize mzee. Mzee, una amani?
Na amani.
Una amani kuwa na sisi hapa?
Kwani sio na amani?
Unaona ndugu zangu, tunahitaji reform ili wote tupendane na Tanzania ibaki kuwa nchi ya amani.
Sio tunaimba amani huku tumeficha mapanga wapi?
Mfukoni.
Na amani tunayoizungumzia ni kwamba wananchi wakimhitaji Juma na akapata kura zikatosha, atangazwa nani? Juma. Ni nani anayeamini katika nchi hii kwa sasa? Mmoja tu aje hapa anayeamini kwamba uchaguzi unaofanyika ni wa uhuru na haki. Mmoja tu aje hapa. Kwa kukaa kimya manake wote mnakubali kwamba uchaguzi unaofanyika Tanzania sio wa uhuru wa nini? Na sisi sote ni Watanzania. Tunahitaji reform kwa sababu nchi hii sio ya mtu huyu mmoja. Kila mtu abaki. CCM hatuna wivu wala hatuhitaji Chadema tupendelewe. Sawa sawa? Hatuna wivu kwamba CCM kwa nini wako madarakani. Tunataka wawepo madarakani kwa yale ambayo CCM wameyatimiza kwa wananchi. Na CCM wakifanya vizuri, hata mimi Chadema nafanyeje? Nanufaika. Tunataka Chadema wakifanya vizuri, CCM pia wafanyeje? Wacheke. Si ndio? Leo nimekuja hapa katika kitongoji hiki, sio kwa bahati mbaya. Nimekuja kwa sababu nimewiwa baada ya kupigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kwamba mheshimiwa, tuna kasherehe kidogo hapa, si ndio? Nikasema nitakuja nishiriki. Baada ya katibu wa mkoa kuniambia bwana, mimi pale Shizuvi ni nyumbani. Kwa hiyo najisikia amani na najisikia furaha kwa sababu niko kwenye kitongoji cha katibu wangu wa mkoa. Lakini sifa hizi ni zenu watu wa kata Shizuvi, sio kitongoji tu. Huyu anawakilisha kata, kwa sababu akiulizwa Mbeyale unatoka wapi? Shizuvi, si ndio? Atatangulia kwanza wapi? Ndio atakuja kwenye nini? Kwenye kitongoji. Kwa hiyo kama leo Chadema inachukua nchi, manake huyu ndio mwenyekiti, ndio mkuu wetu wa mkoa, si ndio jamani? Hivi mtajisikia vibaya? Ndugu zangu, hapa nimekuja kwa mambo hayo machache. Nimeona nitolee mfano. Kwanza naona mna amani, mna furaha. Hapa tuko vyama vyote, nadhani hata kafu wako hapa, si ndio? Tunataka maisha ya namna hii. Tunataka maisha ya upendo. Mimi leo nikizungumza nikamkosoa mwenzangu hapa, tusiviziane usiku, sawa sawa? Na yeye akinikosoa, nisimvizie nini usiku, sawa sawa? Kwa hiyo tunataka uchaguzi wa mwaka huu uwe na mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi, sawa sawa? Ndio maana ya no reform no election. Sawa sawa jamani? Sasa mimi nawapongeza watu wa Umalila. Kwanza mmetupa heshima kubwa sana kwenye chama chetu. Shinda vitongoji vingi, wajumbe wengi, na kwingine nyinyi mlianzisha no reform no election. Sawa sawa? Kuna mwenyekiti hapa amesimama kwamba walimwengua, si ndio? Wananchi wakasema hapa no reform no nini election. Hakutakuwa na uchaguzi, hakuna atakayechaguliwa. Sawa sawa? Wakaenda wakapiga kura za hapana. Sawa sawa? Ni nani anayetamani watu watekwe? Ni nani anayetamani mtu leo akikamatwa kesho mkute ameuawa? Nani anatamani? Ni nani anapenda kuwa mhukumu dhidi ya mtu mwingine? Si haipo jamani. Kwa kama kweli unaipenda Tanzania, hata kama ni mwana CCM, lazima ukubali no reform no election. Tunapozungumzia Tanzania, manake ni Watanzania wote. Sasa jamani, hiyo ndio Tanzania salama. Tukapendana, tukacheka kwa pamoja. Sasa jamani, mimi natamani huu umoja ambao upo hapa ukaendelee. Sasa jamani, tusije tukabaguana kwa sababu ya vyama vyetu. Tunasema CCM akiwa mzuri tutampa kura hata si Chadema. Sawa sawa? Chadema tukiwa wazuri, CCM wanatupa kura, ndio maana tumeshinda hapa, si ndio jamani? Kwa sababu tuliweka mtu ambaye anastahili. Sasa jamani, kwa hiyo huo ndio mzani wa haki. Sawa? Kwa hiyo nawaachia kazi. Kazi ambayo nawaachia ni kuendeleza mapambano. Sawa sawa?
Na mkapita nyumba kwa nyumba tukaelimishe kwa nini watu wapewe zawadi za baskeli, na wakati wewe unaopewa zawadi ya baskeli, mkeo akienda kujifungua ni 900,000, akifanyia operation ni 900,000. Sasa fanyeni hesabu kwa mabalozi wote Tanzania nzima ni mamilioni mangapi? Wamegawa pikipiki kwenye wilaya yangu ya Mbeya 256, na kila pikipiki nenda kanunue kwa milioni 3. Angalia ni mabilioni mangapi. Lakini ukienda hospitali unalipa hela ya kitanda. Sasa jamani, kwa hiyo sisi tunahitaji mabadiliko, tunahitaji turudi Eden, tunahitaji turudi alikotutoa Mwalimu Nyerere. Sasa jamani, Mwalimu Nyerere alitutoa mbali sana, alitibu mama zetu bure. Sawa sawa, vijana wetu walisoma bure. Tena elimu ya Nyerere ilikuwa ni elimu yenye maana.
Letea baisikeli utaendesha na uzee watu wa baisikeli mzee. Hatukaa tunabishana kuhusu vyama pale. Nikasema mzee, sasa hivi tunaenda na kisasa. Wangekuletea angalau pikipiki ningekuwa naendesha na kupeleka sehemu zozote zile mzee ambazo naenda mzee. Kwa hiyo pale kwenye kitongoji cha Itigi pale Shilanga, na mimi nimewiwa kufika mahali hapa kwa sababu ya mambo ya Chadema. Isingekuwa Chadema nisingefika mahali hapa. Pia pale mimi ni katibu wa kitongoji cha Itigi. Pia niliomba kwenye ujumbe wa serikali katika kijiji cha Shilanga pale, jina langu wasijui waliliona kwamba nitaenda kupeleka mambo ya mapinduzi pale kuhusu chama changu cha Chadema, ni mkereketo, akasema hili jina tunalifuta. Walilificha jina langu, mwisho jioni ndo wakaja wakaliweka peupe. Kwa hiyo nilipata pale kwenye kura 55, ingawa jina langu liliweka nani peupe jioni sana. Nikamshukuru Mungu nikasema nitaomba tena kwa sababu Mungu yupo. Kwa hiyo pale mimi kwenye kitongoji changu ni katibu, mwenyekiti amesafiri, amesema nenda kawakilishe. Kwa hiyo nimekuja jamani, wana kitongoji cha Mapinduzi cha Mlandizi, Chadema jamani, sio utani, inaweza. Niangalieni hizo barabara sasa hivi zilivyo hivi, sijui ni wanataka kupanda ni mahindi, mimi sijaelewa. Mtanisamea kwa hilo. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi wakubwa, mwenzangu kiongozi mkubwa kabisa hapa Mheshimiwa Amadi, nakushukuru sana, asante sana, nimekuona kazi yako, Mungu akubariki. Na mimi sitakuwa na mengi, naenda kuishia mahali hapa.
Mimi kwa jina naitwa Agustino Nyimbwi, ne mwana wa Pazambi kubasera kubaseke. Nikisema hivi, mimi Shizuvi ni nyumbani, ni nyumbani kwa sababu nimekuja wakati fulani hapa na kijana wangu. Huyu ni kijana wangu, ijapo maumbile umri wangu na maumbile tofauti, lakini huyu ni kijana wangu. Tumekuja hapa kipindi fulani hapa wakati wa masika, nikaona kama Shizuvi ni kama kisiwani. Kutoka pale sokoni mpaka hapa kwa pikipiki tulikuja, watu wakashangaa, mmefika hapa kwa pikipiki, ninyi ni wanaume. Mimi ni mzee, lakini nipo kwenye chama hiki kwa sababu ya kuhitaji watu wasiojua wajue na watu wanaopenda haki watambue haki yao iko wapi. Ninasema ni mzee kwa sababu maumbile ya mwili wangu na umri wangu vinatofautiana. Wangapi wamezaliwa mwaka 1973 hapa? Onyesha mikono. Waliozaliwa chini ya mwaka 1973 kushuka nyuma, onyesha mikono. Ni huyu peke yake. Wewe namaha 51, 50, 53, wewe nama 53, 54, wagosi nywe batishi. Petuli 53, 54 mpaka 60 kwenda huko. Iwe wakakabana nani? Wakakabana. Mimi na miaka 52 hapa nilipo. Na miaka 52. Nimezaliwa mwaka 1973. Nimeingia kwenye mfumo huu wa kiuchaguzi mwaka 1999, nilikuwa mjumbe wa serikali kijiji kupitia NCCR Mageuzi kwa kijijini kwetu Isangara Mwaselela. Kwa hiyo mambo haya mimi si kwa sababu wenye nazo na wanaojua wanachokitaka wanajua, isipokuwa ni fomu ya mimi nahitaji watu wengi tufike kwenye maeneo tunayotaka sisi.
Tafsiri yangu ni hii kwamba ninatamani wana Shizuvi, bila kujali itikadi yako, bila kujali chama chako, tunahitaji kufanya mapinduzi, mageuzi ya kimfumo ili tufikishe pale tulipo, ili kura yako unayoipiga hata wewe ujue kweli imehesabiwa na ndio mchagua ndio huyo ameshindwa au ameshinda. Ndio maana ya no reform no election. Tafsiri hii ni watu wachache wanaoitambua, walio wengi 99% ndani ya CCM haijui au 54 hawaijui. Tafsiri hii ni mfumo wa uhuru wa watu wengi ambao wachache wanaopigania. Kwa hiyo unaopigania uhuru wa watu wengi wakati wewe mko wachache, inahitaji juhudi na ujasiri. Nashukuru Hamadi ni kijana wetu wa hapa Shizuvi, lakini mimi ni kijana wangu, ni mdogo wangu, anapambana vilivyo na ninyi mmemkuza katika maadili mema. Kwa hiyo hii no reform tunahitaji kwa sasa, tunahitaji mapinduzi haya yatoke ndani ya Chadema, nje ya Chadema, na hata kwa wana CCM, na hata wale wasio wana CCM, na hata wasio na chama, wakatae mfumo kandamizi wa kiuchaguzi ambao unagoma kuthamini kura ya mtu aliyeipiga. Leo hii ndugu zangu, hata Samia kupitishwa urais alipitishwa na mgombea binafsi wa Chama cha Mapinduzi. Kuna sitofahamu tafsiri yake nini? Hata ndani ya kata hii inawezekana ndani ya CCM akawepo mgombea udiwani, wananchi mnayemhitaji, lakini wale viongozi kwa sababu wanataka matumbo yanenepe, wanamfyeka chini, wametaa mtu ambaye hatakiwi kweli. Ndio maana ya no reform no election. Kura ndani ya kura za maoni, hata kwenye uchaguzi mkuu, heshima ya mpiga kura iaminiwe. Wanashizuvi, tupungiane mikono kwa kumchagua mwenyekiti wa kitongoji wa Chadema. Ninaamini uchaguzi zote zilizopita kwa kumbukumbu zangu tangu 2000 nilipoanza, tangu 1999 nilipoanza kushiriki chaguzi hizi, kila kunapokucha mambo wanayabadili kwa sababu mfumo wa nchi yetu na vyama vingi, lakini uhalisia wa ndani ni mfumo wa chama kimoja, hawakijua wanachokifanya. Leo hii mwenyekiti wa chama ndiyo rais wa Jamhuri ya Tanzania na ndiye anayeteua majaji na mapolisi na amiri jeshi mkuu, na ndiye anayeamua nani akasimamia uchaguzi. Refa anayechezesha Simba na Yanga ndiyo kocha wa Simba. Maamuzi yatakuwaje? Kwa hiyo hichi ndicho tunachosema. Tafsiri yake ni kwamba endapo refa anayesimamia timu hizi, endapo anayeteua wasimamizi wa uchaguzi mkuu, anayeteua maaskari polisi, anayesimamia jeshi, amiri jeshi mkuu, ambaye ndio mwenyekiti wa chama huyo huyo, ambaye ndio rais huyo huyo, ataamrisha mpaka chini kuhakikisha analinda wa ngazi ya chini mpaka juu, ili yeye kwenye ngazi yake asimame na apishe kama alivyo. Na ndicho kinachotetea nchi yetu ya Tanzania. Lakini nashukuru ya kwamba Mheshimiwa Antipas Lissu yuko gerezani kwa sababu ya kupigania haki za sisi wengi ambao tunaenda kama nyumbu tusiyojitambua. Naomba wanasheria tujitambue. Najua kitongoji cha Mlandizi mnajitambua, na ndio maana mmepitisha mwenyekiti huyo au mwenyekiti wa kitongoji. Jipigeni makofi ni wenyewe. Karibu kaka.
Nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa.
No reform, Ya kusema people's power tumeiweka pembeni sasa hivi.
No election.
Sasa hizi ni mwendo wa no reform, no election. No reform, no election. Huku kunahitaji roho ngumu. Ukiingia kunahitaji roho ngumu.
Sawa sawa? Unahitaji roho ngumu. Kuvaa t-shirt mjini, funga moyo. Wao tumefunga moyo muda wote tumevaa hizi. Sawa sawa? Ndi mwewe ya mwagona. Ezi mbombo. Mbombene bayiwombe wote tabi CCM tabi Chadema. Andu CCM atupikuleba. Kwa hiyo ngwashukuru sana. Na washukuru sana watu wa CCM, walitupa kura sana. Kwa sababu walijua tu Chadema tukipita hapa tutafanya hii ni tena bado. Tunaleta sambusa hapa. Tunashusha mafuriko hapa, subirieni. Muda ukifika hapa, subirieni. Tunaenda kufanya jambo hapa. Acha na hivi. Hii ni tena. Sawa sawa. Wanasema mcheza kwao utuzwa. Kaka umecheza kweli umetuzwa na utatuzwa. Reform zikifanyika, nenda kachukua fomu ya ubunge. Tupo nyuma yako. Huyu anaweza. Sawa sawa. Tupo sawa sawa. Mmenielewa? Kwa hiyo mwaka huu uchaguzi bila reform haufanyiki. Kama muamini, subirieni muda ufike. Ndio maana mnaona wanayumba hivi. Mpaka wameingia makanisani. Juzi Jumapili wamefanya nini kwa Gwajima? Mpaka wamepiga nani watu risasi. Mnasema mnataka uchaguzi upi? Wa kumwaga risasi? Wa kupiga watu risasi? Eh? Tunahitaji tufanye, ndio maana kina Mwakalinga wanataka reform. Ni mtu wa CCM akija hapa anampiga Mwashibana kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye anataka reform. Hajawahi kutendewa haki Mwakalinga. CCM hajawahi kutendewa haki hapa nyumbani. Tumeonewa siku nyingi. Tunahitaji reform. Mwashibana mnapiga kwa sababu gani? Maji ameleta, umeme huu, barabara ndio hiyo wanasema na sio tunataka kata, kuna kitu kingine, msio wanafiki. Kwani Filimoni kwa mlimchagulia nini Filimoni? Sio ni msimamo. Alafu mnasema Filimoni anakataa kwenda CCM. Sio wenyewe ndio mlipiga tiki. Kwa nini leo mnataka mgeuke? Nendeni na Filimoni. Sio msimamo mmeshaonyesha wenyewe wenyewe. Alafu mnataka mgeuke Filimoni, mnakuwa wanafiki, mnasema Filimoni hafai. Kwa lipi? Mlimpa kura za nini? Sisi huyu mwenyekiti wetu aliyegombea aliandika kabisa ilani, nikipita naenda kumalizia jengo la kata. Hatukuandika, ni uongo kweli? Alisema nikipita naenda kuanzia nani kufuatua tofali pale za kituo cha afya. Ni uongo kweli? Kwa nini alinyima kura? Wanasema Filimoni hanafaa kwa wakati huu kwa sababu ana msimamo, hataki kwenda wapi? Sisiete. Ni kweli au uongo? Ni kweli. Kwa nini leo Filimoni wanamzomea, wanafanya fikisu fikisu kwamba Filimoni anafai? Filimoni shikilia hapo hapo, kwa sababu waliokupa dhamana ni wananchi. Kwa hiyo Filimoni tupo nyuma yake, siongee unafiki. Sawa? Msiongee unafiki. Wote mpo nyuma ya Filimoni, acheni unafiki. Kwa sababu nyewe wenyewe ndio mlipa kura Filimoni, kura karibu 800 na ni uongo kweli? Kwa nini leo mnasema Filimoni hafai kwa lipi? Mlimpa kura za nini Filimoni? Eh? Kwa nini tunaleta unafiki? Kwa hiyo Filimoni
Mnapokutana na waumini wenu, lakini kaliombeeni taifa hili ili haki itendeke. Haki inapotendeka ndo amani inapokuwepo kwenye kanisa. Na Mungu amesema mwovu atawalapo watu huugua, lakini mcha Mungu anapotawala watu huwa na amani. Kaliombeeni taifa hili liwe na amani, haki tendeke kwa kila mmoja wetu ili watu wafurahi. Baada ya kuzungumza hayo, niombe sasa nikualike baba mchungaji kwa salamu zako, lakini pia utatuhitimishia kwa maombi. Makofi mengi kwa baba mchungaji wetu, Baba Isaya Ndabila. Asante sana.
Mbaramushira mwitawali ya Yesu. Nipende kushukuru kwa ajili ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pia nipende kushukuru kwa ajili ya uongozi pia wa chama cha CCM. Nimejisikia vizuri sana ninapowaona. Amefanya kazi kubwa sana kiongozi wangu mstaafu Chonga Mbeyale kwa ajili ya kuhamasisha watu, kuchangisha michango na huduma mbalimbali pamoja na watendakazi wake. Mungu akubariki sana. Umenibariki sana. Viongozi wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Kwenye kitongoji husika ambacho nimekuwepo mimi, kuna kitu ambacho nimejifunza sana hapa. Ni kitongoji, lakini naweza nikasema kwamba ni watoto, lakini pamoja na kwamba ni watoto, inaweza ikawa ni fundisho pia kwenye nchi yetu. Tangia hivi vyama vya siasa vianze, kumekuwa na mabadiliko ya uongozi mahali hapa. Mara iongoze CCM, nashangaa wakati mwingine tena tayari imeshapita chama kingine, lakini sijaona vita, sijaona ugomvi, naiona amani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninaamini kabisa kwamba hata itakapokuja kutokea mabadiliko kwenye nchi yetu, si kwamba vita vitatokea. Yaani tuamini hilo, kwa sababu wote akitokea wa CCM kwenye kitongoji tunaona ni maendeleo kinachozungumzwa. Akitokea wa Chadema ni maendeleo kinachozungumzwa kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo hata katika nchi yetu ni hilo litakalo kwenda kutokea. Tunamwamini Mungu. Ninalisemaga hata kanisani, washirika wangu wapo hapa. Jumapili nilisema kwamba ninawaaminisha kwamba hakika mabadiliko yatakuja tokea. Mimi sipo kwenye chama chochote, ni kiongozi, lakini mabadiliko yatakuja tokea. Asante sana. Kwa hiyo mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Sio hali ya kawaida ninyi watu wakubwa mpaka mkafika kukanyaga huku kwetu. Kuna jambo Mungu amelikusudia kwa ajili yenu. Katibu, pamoja na kwamba ndio ulikotokea, lakini watu wakiwa na nafasi kama hizo huwa sio wepesi sana kufika maeneo kama haya, kwa sababu umefahamika huko. Ungekuwa ni mtu wa huko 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 kunakofahamika sana kuliko huko kijijini, hata barabara hazipitiki. Mungu akubariki sana. Kweli ni mshirika wangu, alikuwa kijana mwimbaji binafsi, lakini ninaamini Mungu hajakuacha. Kwa haya mengine ambayo niende kusema kuhusiana na haya mlioyafanya haya na mengine ambayo yanaendelea kufanyika kwenye ofisi yetu, na mimi mwenyewe nitachangia shilingi 10,000 nitaiwasilisha kwa katibu. Kwa hiyo nipende kusema jambo moja, kujulisha kwamba kwa haya mnayoyafanya haya hamjafanya kwetu. Mwenyekiti, haya hamjafanya kwetu. Hii ni mali ya Mungu hii, wakazi wa kitongoji hiki na hawa watu ambao watatumia hivi vyombo si hawa wakazi wa kitongoji hiki tu. Hivi vyote vitatumika kwa ugeni utakaokuja kutoka pande zote kuu nne za dunia pale tupatapo na jambo. Kwa hiyo sasa hapa mmetumika kwa Mungu, na maandiko yanasema kwamba nilipokuwa na shida mlifanyeje? Mlinisaidia. Tupatapo shida sisi sio sisi, sisi ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu anaye, tatizo lile linamhusu Mungu. Kwa hiyo sasa mmetumika kwa Mungu na Mungu atawatokea. Mungu atawatokea. Pokeeni baraka hizo. Asante sana. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana.
Mungu atawalipa kwa wakati wake msipozimia mioyo.